BMG, pamoja daima.
Hello Tanzania, habari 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 Tanzania, karibu sana karibu sana karibu sana. Leo JB Pazo nazungumza kutoka Kahama, manispaa hii ya Kahama. Huu ni mkoa wa Shinyanga nchini Tanzania. Ni uzuri wa Tanzania kama kawaida, episode ya 14 tunakuletea mwonekano wa manispaa hii ya Kahama. Karibu sana tuiangazie Kahama ambayo hakika tunaendelea kuona kwamba inazidi kukua siku hadi siku. Kahama imekuwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinaifanya wilaya hii ya Kahama na hususani manispaa yenyewe ya Kahama kuwa miongoni mwa halmashauri ambazo zinakuwa kwa kasi na kuonesha kabisa kwamba watu wa hapa wako serious katika swala zima la maendeleo. Mimi naitwa JB Pazo, twende tukaione Kahama tukianzia barabara hii ambayo inaingia katikati ya mji huu wa Kahama. Tutaendelea kuona mandhari tofauti tofauti hapa. Population ya Kahama pia ni kubwa. Population ni kubwa, lakini pia kumekuwa na fursa mbalimbali Kahama za kibiashara. Kwa hivyo ukizungumzia halmashauri ambazo ziko katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa, huwezi kuiacha Kahama kutokana na chachu yake ya kimaendeleo. Tuendelee kutembea tujionee mandhari ya Kahama manispaa. Bado tukiwa tunaendelea kuangazia mandhari tofauti tofauti katika manispaa hii ya Kahama, ni kufahamishe tu ya kwamba Kahama hii ambayo ipo tangu mwaka 1963, ipo takriban kilomita 109 kutoka yalipo makao makuu ya mkoa wa Shinyanga, nikiwa nazungumzia wilaya Shinyanga yenyewe, lakini hii ni sawa na maili 68, na tunafahamu ya kwamba wakati huo, wakati Kahama inaanzishwa, ilianzishwa na wilaya nyingine ambazo ni Maswa pamoja na Shinyanga yenyewe ambayo ilikuwa ni mwaka 1963, na hivyo Kahama ikawa imeundwa na hizo wilaya tatu, miongoni mwao ikiwa ni hii ya Kahama, na ilikuwa imegawanywa kutoka uliokuwa ukiitwa mkoa wa Leki au mkoa wa Ziwa. Lakini kadri ambavyo mkoa ulikuwa ukikua, basi wilaya nyingine ziliweza kuongezeka. Kwa hivyo hii ndiyo Kahama ambayo tunaiona hivi sasa.
Nikujuze tu kwamba kwa upande wa mkoa wa Shinyanga ambao ulianzishwa mwaka 1963 ukiwa na wilaya tatu ambazo ni Maswa, Shinyanga na Kahama, ukiwa umemegwa kutoka mkoa wa Tabora, uliendelea kukua ambapo maeneo mapya ya kiutawala yaliendelea kuanzishwa na zikafikia wilaya 7 kutoka wilaya tatu, ambapo wilaya hizo sasa zikawa ni Kahama, Bukombe, Maswa, Kishapu, Bariadi, Meatu na Shinyanga. Lakini kuanzia mwaka 2012, kutokana na mkoa kukidhi vigezo muhimu vya kitaifa vya uanzishaji maeneo mapya ya utawala, serikali ilifanya uamuzi wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala ambapo mikoa mipya ya Simiyu na Geita ilianzishwa, ambapo baadhi ya maeneo yalimegwa kutoka mkoa wa Shinyanga. Wilaya za Bariadi, Maswa na Meatu zilimegwa kutoka Shinyanga na kuanzisha mkoa mpya wa Simiyu, na wilaya ya Bukombe ambayo ilikuwa Kahama ikapelekwa mkoa mpya wa Geita. Lakini mkoa wa Shinyanga uliongeza maeneo ya kiutawala na kuanzisha halmashauri mpya za Kahama mji, hiyo ilikuwa ni mwaka 2012, lakini pia Msalala na Ushetu mwaka 2013 ambazo zilitokana na kugawanywa kwa wilaya Kahama, ambapo uamuzi huo ulilenga kuboresha huduma za kiutawala na maendeleo ili wananchi waweze kuzipata kwa karibu zaidi. Na mwaka 2021 ilikuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza, aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 5, hayati Dr. John Pombe Magufuli alitangaza rasmi halmashauri ya mji wa Kahama kuipandisha hadhi na kuwa manispaa. Hii ndiyo Kahama ambayo tunaizungumzia sasa. Tazama maendeleo yake, tazama namna ambavyo imeendelea kukua kiuchumi, lakini pia imekuwa na shughuli mbalimbali za kiuwekezaji, viwanja vya burudani, biashara ni kubwa. Wananchi wake pia wamekuwa maarufu sana katika biashara mbalimbali ikiwemo mpunga, lakini bila kusahau biashara kubwa kabisa ya madini, na kuifanya Kahama sasa ambayo tunaizungumzia kuwa wilaya ya pili, naomba naweza nikasema kuwa halmashauri ya pili nchini katika swala zima la ukusanyaji mapato, ikitanguliwa na Kinondoni pale Dar es Salaam, lakini pia na nyingine ni Mufindi. Hizo ndizo halmashauri tatu kwa ukusanyaji wa mapato Tanzania. Hakika Kahama imekuwa. Tumezungumza mengi, tumetazama mandhari nyingi. Mimi sina la ziada, niseme tu kwamba Uzuri wa Tanzania episode ya 14 hapa Kahama, huu ndio mwisho wake. Endelea kuambatana nami kila engo ya Tanzania ninayoifikia kupitia BMG Online TV. Mimi naitwa JB Pazo. Lengo ni kuendelea kuionyesha Tanzania katika ulimwengu wa kimataifa kwamba Tanzania ni nzuri, sio kama ambavyo watu wanafikiria. Tanzania ni salama, lakini Tanzania sio eneo la dhiki, ni eneo lenye maendeleo kama yalivyo maeneo mengine ama mataifa mengine yaliyoendelea. Na sasa tuko uchumi wa kidijitali. Nami BMG TV nasema uchumi wa kidijitali ni fursa muhimu sana kwako wewe Mtanzania. Endelea kuitumia vizuri, uweze kunufaika zaidi. Hadi wakati mwingine, kutoka Kahama niseme tu bye bye.
BMG pamoja daima.